Leo nimerudi tena kwa mara nyingine. Nakumbuka nilifanya ziara hapa kwa sababu serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imeamua kuainisha shule zake zote ambazo tunaita shule kongwe kwa ajili ya kuhakikisha zinarudi katika hali yake. Tuliainisha shule zipatazo 89. Katika shule hizo Mheshimiwa Rais alielekeza zitolewe fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi na ukarabati wa shule hizo. Tulianza kazi hii, lakini utaratibu wa mwanzo ulikuwa unatumia utaratibu wa ule wa mkandarasi. Sasa majengo ya mwanzo hatukupata mafanikio makubwa. Na ndio maana tulipo review tena tukasema sasa tutatumia utaratibu wa force account. Nishukuru, nitaenda kuangalia majengo yale. Lakini siku nilipofika hapa kwa kweli ilikuwa hali inahuzunisha sana. Na mkuu, siku zile nilipofika hapa nakumbuka haya majengo yetu, hata ofisi yenyewe unafikiria mara mbili mbili. Ofisi vile ukiingia kama ofisi ya mganga ya kienyeji, kumbe ofisi ya mkuu wa shule. Kwa hiyo hali ilikuwa mbaya. Nikatembelea mpaka mabwenini kule, mabweni hali ilikuwa mbaya. Nikaendelea mpaka sehemu ya vyoo kule, vile vyoo vilikuwa vinatia huzuni. Kwa kweli ukifika chooni ilikuwa yani haitii kabisa hamu ya mtoto kwenda chooni. Kwa hiyo ndio maana serikali iliamua kuelekeza fedha kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa shule hizi. Katika ziara yangu majuzi juzi nilikuwa shule yetu ya sekondari ya Lindi ambayo ukarabati pale unakamilika hivi sasa. Lakini juzi hapa nilikuwa sekondari ya Tunduru kule mkoani Ruvuma. Leo imenipendeza, lakini juzi tena nikaunganisha tena nikapita sekondari ya Jangwani, lakini leo imenipendeza nije hapa katika sekondari yetu ya Bihawana kuangalia utaratibu wa ujenzi. Tulikamilisha sekondari za kwanza 73 ambapo tulikuwa tutumia takriban shilingi bilioni 89. Sasa hivi tumeendelea na ukarabati wa shule zingine sekondari 13. Sasa viongozi wangu wa mkoa na wale wa jiji letu la Dodoma, lakini hapa mkuu wa shule ya Bihawana na timu yako, ni wapongezi na shule hii sasa. Wakati naingia kutoka barabarani hapa nilikuwa naangalia shule yetu. Diwani wetu hapa ni nani? Nimekutaja makusudi mama, makusudi nimekutaja. Maana siku ya kwanza nakuja tulikuwa pamoja. Ndio maana nilikuangalia inabidi ni nani? Shule hii mwanzo ukiangalia shule sio sasa hivi ya sasa hivi. Hatujaenda kuangalia huko, tutaenda kuangalia. Lakini ile mtazamo peke yake mimi nimeridhika, waziri wenu. Nimeridhika sana. Sasa naamini walimu wangu sasa ninafundishia katika mazingira nini? Mazuri. Mazingira yaliyokuwa rafiki. Siku moja nilikuwa nimeingia ile darasa lile pale, lilikuwa bovu zaidi. Mkuu siku ile nilikuwa ananionyesha ile darasa. Lilikuwa mpaka linatia huruma. Nadhani leo tutaenda kuliangalia. Inawezekana hali ya mwanzo tofauti na hali ya sasa.
Ni kweli.
Binafsi naomba niwapongeze jamani kusimamia hii kazi. Maana kuleta fedha ni jambo moja, usimamizi wa fedha ni jambo
Jingine.
Na mwanzo kilichonipa hasira ni kwamba nilienda kutembelea Tabora Boys. Nikakuta pale, nikakuta jengo moja lilikarabatiwa, tumetumia milioni 400, lina kuta 4. Value for money mwanzo ilikuwa nini? Haionekani. Ndio maana tukasema sasa hivi shughuli zote zitafanyika kwa force account. Kutumia fedha hii nimeangalia mlolongo wa majengo mliokarabati hapa. Mliobadilisha takriban majengo 17. Lakini hayo majengo ndani yake kuna maeneo karibuni 17, lakini ndani yake kuna vitu vingi. Jiji la Dodoma nawapongeza, hii kazi nzuri tumefanya. Naamini hata wanafunzi wangu sasa hapa, wanafunzi wetu watakuwa wanasoma wakiwa katika mazingira rafiki sana. Mkuu wa shule, ofisi yako kama ofisi ya mkuu wa mkoa bwana. Yaani ofisi imeaccommodate watu wote ho, nzuri. Mstahiki Meya, unasemaje?
Na comfortable kabisa.
Najisikia kuwa proud, huyu ni mwanafunzi wangu.
Haya. Kwa hiyo profesa, kweli una kila sababu kujivunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi hapa mmenikata maneno. Sawa? Kwa sababu mimi huwa siriziki nikikuta sehemu mambo yako hovyo hovyo.
Sawa.
Hiyo ndio kanuni yangu.
Sawa sawa.
Lakini hapa hata kabla sijaenda kule, yani hiyo nani tu view yake tu imenifurahisha.
The first side.
Mstahiki Meya, mkuu wa wilaya, twende tu site tukaangalie. Hapa na mmejitahidi sana kufanya ukarabati.
Sana. Wamejitahidi kufanya ukarabati kuanzia roofing mpaka wall, kila sehemu. Kazi nzuri kwa kweli. Mimi Mheshimiwa DC nimefarijika, Mstahiki Meya, Profesa, mimi nimefarijika sana. Nilikuwa naunganisha nyinyi wa makao makuu ya nchi na wale wajuzi niliona wa Tunduru, ile Tunduru High School nilikuwa naulinganisha. Mmefanya vizuri, sawa?
Sawa.
Mmefanya vizuri, mmefanya vizuri. Yaani nimepata faraja kwa sababu kila shule unapotembelea kila mmoja kamzidi mwenzie katika kunani. Yaani inaleta nini? Inaleta faraja. Kwa hiyo niwapongeze sana. Kwa hiyo tumekamilisha ukarabati Kondoa Sekondari, tumekamilisha ukarabati Mpwapwa Sekondari, tumekamilisha ukarabati Dodoma Sekondari, tumekamilisha ukarabati Bihawana Sekondari, ambayo hizi kwa mkoa wa Dodoma ni sekondari kubwa, acha kule Kongwa na maeneo mengine tunaona nini.
Sekondari.
Kwa hiyo ndugu zangu, hongereni sana. Shule ya Bihawana sasa inafaje? Inafanana. Na shule hii ni shule ya science.
Sahihi.
Ukitaka agriculture science, mkuu unafundisha sasa hivi au siku hizi hamfundishi?
Ipo tunafundisha. Ipo.
CBA, Chemistry, Biology and Agriculture.
Yes, ipo. And agriculture ipo. Ndio.
Unakuja kuipata hapa. Maana somo hilo utalipata hapa au uende Garanosi au baadhi ya shule zingine chache. Kwa hiyo hii ni shule ya nini? Ya science. Na mimi nimefarijika angalau sasa shule nini imerudi katika utaratibu wake.
Itaenda. Sawa sawa.
Hapa nilikuwa nateta na mkuu wa wilaya zile Dodoma kufanya kuwa fruit city. Yaani unafikiria mstahiki meya, hii miti hii yote ingekuwa miti ya maparachichi yote na maembe, ingekuwa raha kiasi gani hapa? Yaani ingekuwa raha kweli. Alafu unajua problem watu wana vision kwamba ukipanda maembe atakuwa watu watachuma maembe. Kumbe unataka ale nani hayo maembe?
Si watu hao.
Unapanda ili mradi mtu akichoka anachukua tunda anafanya anakula.
Anakula.
Yaani unakuwa mti wenye neema na yani mji wenye neema na baraka.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wangu, Dodoma tufanyie iwe fruit city. Mimi nitasema hili mpaka dakika ya mwisho.
Sawa sawa.
Sawa? Mkurugenzi wa jiji. Yaani unafikiria hii miti kwa sababu imepandwa siku nyingi, lakini ashumu kwamba miti hii yote ingekuwa ni miparachichi. Ashumu hii yote ingekuwa ni boribo, Red Indians, dodo. Yaani watu wangekuwa wanapata raha kiasi gani?
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo kwa kweli kwa swala la ukarabati hapa naomba niwapongeze.
Asante sana.
Leo mwakilishi wa mkuu wa mkoa mmeifanyia ziara yangu leo Dodoma imekuwa nzuri.
Sawa sawa.
Haijanipa hasira. Maana sehemu zingine unaondoka unapata hasira, na unajua hasira zikikuzidi sana huzeeki, unachakaa. Unajua tofauti ya kuzeeka na kuchakaa?
Sahihi kabisa.
Profesa Mwamfupe ambao mwalimu wake ndio mkuu wa shule, huyu hapa anafanyaje? Anazeeka sasa. Lakini mtu mwingine yuko under 40 lakini ameshachakaa.
Ameshachakaa.
Ana mvi mpaka katika ndevu. Sina maana Rubrigija. Kuna wengine wanafanyaje? Wanachakaa. Kwa hiyo leo mmefanya ziara yangu imekuwa na amani kubwa. Tumetembea miradi yote na miradi yote mizuri.
Sawa sawa. Sawa.
Mmefanya vizuri sana jamani.
Nashukuru sana.
Basi mimi niwashukuru sana.
Sawa.
Naendelea.